Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora cha kusogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegedela hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya kauli ambayo ameitoa CEO wa Wasafi, hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz bana, kuzua gumzo kubwa sana na kuibua hisia za mashabiki. Hii ni kutokana na kile ambacho mashabiki walimuuliza bwana mkubwa Diamond Platnumz kutokana na hivi sasa bwana mkubwa Diamond amekuwa karibu sana na mama yake mzazi tokea achane na bwana Amini na mwanadada Zuchu na kumtelekeza baba yake mzazi. Hii ni kutokana na kile ambacho kiliripotiwa siku ya juzi, bwana Diamond Platnumz bana alimzawadia mama yake mzazi zawadi ya saa pamoja na cheni zenye thamani kubwa sana ya zaidi ya shilingi milioni 25 na kama 500,000 hivi za Kitanzania, ambayo ni sawa na dola 10,000 za Kimarekani. Hii kama tu zawadi ambayo amempatia mama yake kutokana na kile ambacho alikizungumza mwenyewe bwana mkubwa Diamond kusema kwamba amempatia mama yake mzazi lengo na nia kumshukuru na kumpongeza kwa malezi bora ambayo amempa na kumfanya mpaka hivi sasa kuitwa bwana mkubwa Diamond. Lakini baada ya kuzungumza hayo bana, imeonekana mashabiki kama vile walimkosoa bwana mkubwa Diamond kuonekana kwamba kama vile amekuwa akimpendelea mama yake mzazi na kusema kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea bwana mkubwa Diamond kuwa karibu sana mama yake, hii ni kutokana na kile ambacho kinaelezwa kwamba Diamond Platnumz bana mama yake mzazi amekuwa akimpambania sana kuachana na mwanadada Zuchu kutokana na kile ambacho kinapotoka kueleza kwamba Diamond bana aendani na mwanadada huyo, na watu kuzungumza kusema kwamba kumekuwa na maneno ambayo yakiendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mwanadada Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumroga bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda, na mambo yalikuwa mengi sana juu ya hayo, na ndio maana mama yake na Diamond akaamua sasa atumie naye pia nguvu kubwa ili kumuondoa mwanadada Zuchu mikononi mwake, na ndio maana Diamond Platnumz bana ameamua kumzawadia mama yake zawadi hiyo baada ya mwanadada huyo kuondoka mikononi mwake. Sasa baada ya yote bana ambayo yalikuwa yakitrendi siku ya jana mpaka leo kwa mitandao ya kijamii, imeonekana kwamba siku ya leo bwana mkubwa Diamond ameamua kuwajibu wa mashabiki ambao wanazungumza kusema kwamba hivi sasa Diamond amekuwa karibu na mama yake na kumtelekeza babake mzazi ambaye amekuwa akilia shida kila siku mitandao ya kijamii kuomba angalau apate mtaji tu ili aweze kufanya biashara ambayo inaweza kumfanya bwana Amini babake na Diamond ili aendelee kuishi, kwa maana kwamba Diamond imeonekana kama vile amemtelekeza mazima babake na kumfungia vioo. Na babake mzazi wa Diamond alishia kuzungumza kusema kwamba Diamond amekuwa akimsikiliza sana mama yake juu ya yale ambayo yanaendelea, lakini anasahau ya kwamba yeye ni baba yake, kwa maana kwamba mama yake na Diamond Platnumz bana hakumzaa yeye peke yake huyo Diamond, walishirikiana na babake na ndio maana Diamond akapatikana. Kwa hiyo Diamond haya ambayo anafanya kiukweli yanamuumiza sana babake na Diamond, na kusema kwamba hata kama kumekuwa kuna maneno ambayo amekuwa akiyapokea kutoka kwa mama yake kusema kwamba sijui yeye hakumlea, lakini akumbuke ya kwamba yeye ndio alomfanya awepo hapa duniani na kusema kwamba bila yeye mzee Abdul sidhani kama Diamond Platnumz angekuwepo. Na kulikuwa kuna trending ambazo zilikuwa zina trend kwa kijamii. Hii ni baada ya mamake na Diamond alisha kuzungumza kusema kwamba huyu mzee Nasib bana sio babake na Diamond. Diamond bana babake yupo huko Morogoro, anajulikana kwa jina la mzee Nyange, na kusema kwamba hivi sasa amefariki. Kwa hiyo babake na Diamond imeonekana kama vile mamake na Diamond anamtenga sana babake huyo kutokana na yale ambayo akiwa akimfanyia kipindi hicho. Lakini mpaka hivi sasa Diamond bado anatumia jina la mzee Abdul na kuonekana kwamba kama vile bado Diamond Platnumz ni baba yake na huyo mzee Abdul. Sasa kwa nini mama yake Diamond amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira kama hayo? Kweli ni kwamba babake Diamond hivi sasa anapitia magumu sana na kutengeneza mazingira ya kumuomba mtoto wake hata mtaji tu ili aweze kufanya biashara. Kwa hiyo Diamond amekuwa akitumia pesa nyingi sana kumzawadia mama yake zawadi za thamani kuliko kutengeneza mazingira ya kumwacha babake hata kumpatia tu mtaji ambao unaweza kumsaidia ili aweze kujikimu kimaisha. Sasa baada ya yote ambayo yanaendelea sasa kwa mitandao ya kijamii, kiukweli mashabiki wamemjia juu bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba huenda kwa labda Diamond hizi pesa ambazo anatumia huenda kwa labda ni pesa za nguvu za giza, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaelezwa kuripotiwa kwamba huenda kwa labda bwana mkubwa Diamond amepewa masharti ya kumhudumia mama yake tu na kuachana na babake, na ndio maana amekuwa akitengeneza mazingira ya kumpatia pesa nyingi mama yake na kumtengenezea mazingira ya kumzawadia zawadi zenye thamani kubwa sana kiasi cha kwamba anashindwa kumpatia babake mtaji hata shilingi milioni 5 tu afanye biashara. Basi asimpatie mtaji, basi amfungulie tu hata biashara kubwa ili babake aweze kujikimu kimaisha. Amekuwa ni mtu ambaye akiteseka sana hivi sasa. Kiukweli kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea mpaka kufikia hatua babake na Diamond kuomba misaada kutoka jamii yoyote yule ambaye anaguswa ampatie basi mtaji babake Diamond ili aweze kujikimu kimaisha yake, kwa maana kwamba Diamond amemfungia mazima babake mzazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kumake mjadala mingi sana, kuibua hasira za baadhi ya mashabiki juu ya hiki ambacho kinaendelea baada ya bwana mkubwa Diamond siku ya juzi bwana kumzadia mamake zawadi ya cheni pamoja na saa yenye thamani ya shilingi milioni 25 na zaidi ya shilingi 500,000 hivi za Kitanzania, ambayo ni sawa na dola 10,000 za Kimarekani, ambapo angeweza kumpatia babake hata shilingi milioni 10 Aweze kufanya biashara bwana. Kwa hiyo ni maana ambayo yanaendelea kumake headlines. Sasa baada ya yote bwana, tunaona siku ya leo kupitia ukurasa rasmi bwana mkubwa Diamond Platnumz wa Instagram, bwana Insta story bana, amewajibu mashabiki na kuambia kwamba hivi sasa mnatakiwa muende kufuatilia ngoma yake inayojulikana kwa jina la Komasava na kuachana na maisha bwana mkubwa Diamond. Hata kama wataendelea kuyafuatilia na kuyazungumza maisha ya Diamond hawataweza kupata faida yoyote. Maisha ya Diamond yatabaki kuwa Diamond, na kusema kwamba hivi sasa ni time ya wao kwenda kufuatilia Komasava, ni ngoma yake ambayo ameiachia huko YouTube, waachane na maisha ya bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba masuala ya familia yake Diamond anajua yeye, na kusema kwamba baba yake mzazi amefariki ambaye anajulikana kwa jina la Mzee Nyange, yupo huko Morogoro ambapo yeye ndo alikuwa anatoka kimahusiano na mama yake. Kwa hiyo huyu ambaye anaripotiwa kusema kwamba ni baba yake na Diamond, hapa namzungumzia Mzee Abduli, huenda ikawa labda sio baba yake mzazi, na ndio maana Diamond ameamua kutengeneza mazingira ya kumfungia vioo babake huyo na kushindwa tu kufuta jina hilo la Mzee Nasibu, kwa sababu tokea mtoto amekuwa akiitika jina hilo mpaka hivi sasa. Kwa hiyo angekuwa na uwezo wa kulifuta hilo jina, huenda angelifuta la huyo Mzee Abduli na kuliweka jina la babake ambaye anamuita Mzee Nyange, kutokana na kauli ambayo alizungumza mamake na Diamond. Hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, kutengeneza mazingira ya kumfanya Diamond kuwa mbali sana na babake, na ndio maana Diamond siku ya leo ameamua kuwajibu mashabiki wa dharau kusema kwamba babake ameshafariki ambaye ni Mzee Nyange, alikuwa huko Morogoro, na kusema kwamba haya yote ambayo yanaendelea wamwachie Diamond, kwa maana kwamba maisha yake yapo mikononi mwake, na ndio maana yupo karibu sana na mamake, sababu anaamini kwamba ndio sehemu kubwa sana ya maisha yake. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake mjadala mingi sana baada ya Mkubwa Diamond kujibu hiyo kauli ambayo imeonekana kama vile amewadisi baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia maisha yake na kuwataka waende kufuatilia ngoma yake ijulikana kwa jina la Komasava ambayo ina trend hivi sasa, ambayo ameachia siku kadhaa zilizopita bwana. Kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake mjadala mingi sana kuna hiyo ya kijamii bwana. Unadhani kwamba hii kauli ambayo ameizungumza bwana Mkubwa Diamond kwa wajibu wa mashabiki ambao wanamdisi na kumkosoa kusema kwamba amekuwa karibu na mama yake na kumgharamia mama yake thamani nyingi za pesa kuliko kumpatia babake hata shilingi milioni 5 tu ili aweze kufanya biashara. Diamond amewajibu kuonekana kwamba kama vile amekuwa akifuatilia maisha yake na kusema kwamba babake ameshafariki Mzee Nyange huko Morogoro, na kusema kwamba maisha yake wamwachie mwenyewe. Unasema kwamba hii kauli ambayo amezungumza Diamond, unaamini kwamba Diamond huyu Mzee Nasib sio babake mzazi, babake ni mzee, hapa namzungumzia Mzee Nyange huko Morogoro. Kama unaamini hilo, drop ya comment hapo chini, na ndio maana Diamond anashindwa kumsaidia babake mzazi. Tutapata next video. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo. Bila nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza kwa subscribe, pia tukatana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa ni sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo mpaka tunafikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.